Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Watu wengi wakina mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba kwa nini wanakojoa mara kwa mara katika kipindi chao cha ujauzito. Ni kweli kwamba katika kipindi cha ujauzito unaweza kukojoa mara kwa mara na wengine wanakojoa sana. Kuna wengine hata usiku wanashindwa kulala. Kidogo tu anaenda kukojoa, kidogo tu anaenda kukojoa. Na hali hii inaweza katokea miezi mitatu ya mwanzoni ya ujauzito, inaweza kupungua miezi mitatu ya katikati ya ujauzito, lakini kaja kurudi tena kwenye miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Hasa nini kinasababisha, ufanye nini? Na wakati mwingine unaweza kuwa hauna control na hiyo hali. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia kama unapendezwa na masomo yangu, unaweza kushare na wengine ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito na kuhusiana na mtoto mchanga. Sasa hali ya kukojoa mara kwa mara kwa mama mjamzito ni hali ya kawaida. Japokuwa tunaweza tukasema kwamba kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kusababishwa na magonjwa kutokana na maumbile ya mwanamke alivyo, lakini pia kutokana na hali ya ujauzito. Tukianza na hali ya kwanza kabisa, mjamzito anaweza kuwa anakojoa mara kwa mara kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, lakini pia na mabadiliko ya kifiziolojia ya mwili. Tunasema kwamba miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito mama mjamzito anaweza kuwa anakojoa sana kwa sababu inawezekana homoni zimeongezeka, mapigo ya moyo yanaongezeka, wingi wa damu unaongezeka, lakini pia na damu ambayo inaenda kwenye figo kuweza kuchujwa inakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo hali hii inaweza kupelekea mama mjamzito mwili wake kuweza kutengeneza mkojo mwingi na yeye kupata hali ya kwenda kukojoa mara kwa mara au kutoa mkojo mwingi. Lakini pia sababu nyingine inawezekana ni kutokana na maumbile, kutokana na kwamba ule mji wa uzazi unakuwa unaongezeka na mwisho wa siku unapelekea shinikizo kubwa kwenye sehemu ya mbele ambapo kuna mfuko au tunasema kwamba kuna kibofu cha mkojo ambacho kitakuwa kinakandamizwa na mwisho wa siku hakiwezi kukaa na mkojo muda mrefu, na mwisho wa siku mama mjamzito anaweza kawa anakojoa mara kwa mara. Sababu nyingine inawezekana lifestyle. Kuna watu ambao wanatumia sana vinywaji, mtu anakunywa chai, mtu anakunywa kahawa, wakati mwingine mtu anakunywa soda mara kwa mara na anakula matunda kwa mfano kama matikiti kwa wingi. Hali hii inaweza kupelekea mama mjamzito kuwa na maji mengi, mwisho wa siku akawa anakojoa mara kwa mara. Ni vizuri kuweza kutumia maji katika kipindi cha ujauzito, lakini unaweza kuepuka kutumia maji wakati unaenda kulala. Kipindi cha usiku unaweza kupunguza vinywaji kwa mfano kama chai, vinywaji kwa mfano kama soda au juisi mbalimbali na maji katika kipindi cha jioni ili kuhakikisha kwamba haukojoi mara kwa mara, kwa sababu hali ya kukojoa mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito hususan wakati wa usiku inaweza kuharibu quality ya usingizi wako na mwisho wa siku ukawa unakosa usingizi. Ukiwa unakosa usingizi inaweza kuharibu kiafya au ina athari kiafya kwako, lakini pia na mtoto mchanga. Sababu nyingine inaweza kusababishwa kutokana na ongezeko. Sasa miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito, hali hii inaweza kutokea pia. Inatokea kwa sababu mji wa uzazi unakuwa umekua, mtoto amekuwa ndani, na mwisho wa siku mji wa uzazi unasukuma kwenye kibofu, na mwisho wa siku mkojo hauwezi kukaa sana. Hali hii inaweza kupelekea mama mjamzito akawa anakojoa sana. Kwa hiyo hali hii ya kukojoa sana inaweza kuanza wiki ya 32 kwenda juu. Lakini zaidi inaweza kutokea miezi mitatu ya mwanzo na miezi mitatu ya mwishoni. Lakini mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 ambao ni miezi mitatu ya katikati, hali hii inaweza kupungua kwa sababu mtu anakuwa amesha adapt ile hali ya kuwa mjamzito na mwisho wa siku mwili unakuwa kama umezoea. Lakini pia kuna wengine inaweza kawa changamoto inaendelea. Sababu nyingine kubwa inaweza kawa ni magonjwa. Kwa mfano kuna watu wanakuwa na UTI, maumbile ya mwanamke alivyo anaweza kupata UTI kama mazingira ya usafi hakuna, lakini pia kama mjamzito au ana tabia ya kukaa na mkojo muda mrefu, tunasema kwamba holding of urine kwa muda mrefu inaweza kupelekea baadhi ya bakteria wakazaliwa. Lakini pia kama nilivyosema, mabadiliko ya homoni yanaweza kupelekea kukawa na mjongeo wa mkojo ukapungua na mwisho wa siku bakteria wakazaliana kwenye mfumo wa mkojo na ikaleta changamoto. Lakini pia tukumbuke kwamba UTI inaweza kumpata mama mjamzito, lakini pia kama inavyopata akina mama wengine. Kwa hiyo hali hii endapo kama unapata maumivu wakati wa kukojoa na mwisho wa siku unapata maumivu kama mkojo unakuwa unachoma hivi, mwisho wa siku unapata harufu ya mkojo, unapata mkojo ambao una harufu kali, hali hii inawezekana inaashiria kwamba una ugonjwa wa UTI na unahitaji kufanyiwa vipimo. Tukumbuke kwamba mama mjamzito anaweza kupata maambukizi ya bakteria ambayo hayana dalili, tunaita asymptomatic bacteriuria. Kwa hiyo huyu pia anahitaji matibabu kwa sababu mwisho wa siku inaweza kuleta changamoto ukapata UTI na mwisho wa siku mimba yako inaweza kuharibika kwa sababu ya kuwa na UTI. Sasa wakati mwingine tunasema kwamba ufanye nini pale unapokuwa unakojoa mara kwa mara? Kwa mama mjamzito ambaye unakojoa mara kwa mara, kama nilivyosema mara kwanza, kwa wakati wa mchana inaweza kuwa ni kitu cha kawaida, lakini wakati wa usiku inaweza kuharibu quality ya usingizi na ikaleta athari nyingine, changamoto kama unapata Ya kichwa kwa sababu unakosa usingizi, mtoto anacheza, unakojoa mara kwa mara, unaamka, inaharibu quality ya usingizi. Kwa hiyo unapofika muda wa jioni punguza vinywaji, kwa mfano kama unatumia chai, unatumia soda, unatumia maji, na hatuzuii kwamba mama mjamzito usitumie maji, lakini kuna kipindi kile cha jioni unaweza kupunguza maji ili kuepuka kuamka mara kwa mara na kwenda kukojoa. Lakini pia usikae na mkojo muda mrefu, kwa sababu unapokaa na mkojo muda mrefu kwenye kibofu cha mkojo unaweza kupata maambukizi ya bakteria na mwisho wa siku ikaleta changamoto na ukapata maambukizi ya bakteria kama wanavyosema kwamba UTI. Kama umepata UTI, lakini pia hakikisha kwamba unafanyiwa vipimo, unakutana na daktari ili uweze kujihakikishia, je, ni kweli inasababishwa na mabadiliko ya homoni au mabadiliko ya kawaida ya ujauzito au ni maambukizi katika mfumo wako wa mkojo. Kama utakuwa na swali, kuna sehemu ya nilo unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote ule. Karibu sana na asanteni sana. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mtandao wa kijamii Instagram, pia niko TikTok sasa hivi, unaweza kaandika Dr. Mwanyika, pia unaweza kunipata pale Instagram kwa kuandika dr.mwanyika. Pia unaweza kujiunga kwenye group la WhatsApp kwa kulipia kiwango ambacho unaweza kukilipia. Karibu sana na asanteni sana.